E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana. Hapa naona ameweza tena kushare na sisi. Ameweza kushare na sisi posti nyingine kwenye akaunti yake Instagram. Hizi ni picha mbalimbali ambazo siku ya jana bwana aliweza kuziposti akiwa kwenye event moja hivi ambayo ilikuwa imeandaliwa ya Opulent Models South Africa. Alikuwa inafanyika kule na Zari Boss Lady bwana alikuwa ni jaji, official jaji kabisa wa yale mashindano ya mamodo South Africa. So ameweza kuposti hapa picha zake safi akiwa amependeza, amewaka, amewakika, yuko katika mwonekano mzuri kwelikweli. Mtoto ametulia. Watu hapa naona comment zao ni nyingi mno. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wanasema Zari the Queen Boss Lady is a superstar richer than them. Anasema that is why the blah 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 has to end. Kwa maneno yao anasema kwamba mti wenye matunda ndo unapigwa mawe kila siku. Hongera sana Zari Boss Lady Mama T. Wenye kusema watazidi kusema mpaka watachoka wenyewe. Yeye akaja akasema hao wenye mili natural inawasaidia nini? Mko huko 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 mlipo unawaza ukufe na natural yako, kwamba unaweza ukufe na natural yako ukaacha fake vinatesa na life. Anasema natural achia msitu bwana, wewe sio msitu. Yeye akaja mwingine pia akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa mwingine pia anasema kwamba Zari Boss Lady anasema siku zote maneno ya watu hayatakaa kurudisha nyuma kamwe. Akaja akasema kwamba Zari Boss Lady eti na magari yako ni feki kama, anasema kwamba eti na magari yako feki kama hizi iPhone wanataka kuchukua kipindi tunaona kabisa wewe Boss Lady huna baya. Anasema Zari wanahitaji toothpick ili waweze kubrush meno yao, maana wanaoyasema hayawahusu. Jamani, watu wanaandika hapa, yani ili mradi ni dongo tu. Changanya changanya mambo ili mradi ni dongo tu. Kwa sababu kwamba dada mwenye mwili wake feki mjini akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema wewe ukiwa na mwili natural inatosha, sio wote lazima wawe na mwili natural. Kwa sababu kwamba wewe vipi, mbona unadandia gari kwa mbele? Mimi nimemuita Zari Boss Lady bwana, ndo dada mwenye mwili wake feki mjini vipi? Haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba if this is the meaning of life, a fake life, kwamba if this is the meaning of living a fake life, please Allah bless me with one. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba kama hii ndo maana halisi ya kuishi maisha feki, basi Mwenyezi Mungu hebu tafadhali nibariki na mimi niweze kuwa nayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Nakwambia ukweli. Unajua watu bwana wenye maisha ya hali ya chini wanajaribu sana kwa nguvu zote ili kuweza kuendana na Zari Boss Lady toka mwaka 2017, lakini mpaka leo bado wanahangaika tu, hakuna mtu ambaye ameshamfikia Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndio maana yule mwenye macho makubwa kama nyanya chungu anaumia. Joy Mama T anasema kwamba the Boss Lady tunakupenda mno. Yeye akaja akasema eti macho kama nini? Akaja akasema nyanya chungu. Da. Watu wanamsema sana kwa mabaya mwanadada LADYNAA, macho kama nyanya chungu. Nasikia hapo watu wengine wanasema eti ana macho kama nyanya chungu na nini, lakini ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anajikubali pia na yeye pia kinyama. Yeye akaja akasema nimependa hii nguo, you look so fire. Na Zari akaja akamwambia kwamba miss you. Okay, amemiss huyu rafiki yake sijui. Yeye akaja akasema kwamba ndio maana watu jamani wanakuwa vichaa, endelea kuwapa usiku usiokuwa na usingizi. Huyu akaja akasema kwamba mimi me too I want your fake life. I say. Huyu akaja akasema baby, mimi natamani hii fake life. Oh, maana siwezi hata kukodi baiskeli mwenzio. Bosi anasema kwamba unawanyima watu usingizi mama la mama. Huyu akaja akasema ukipata hiyo fake life nisukumie na mimi mwenzio. We fake it together. Anasema kwamba fake it till you make. Anasema kwamba mwenzangu, If this is a fake life, I say tunataka wote. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba eti kukodi nini baby? Huyu akaja akasema kukodi baskeli tunashindwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tafadhali, kama hii ndo fake life na mimi naomba pesa jamani, niweze kukodi mabenzi na marenji. Huyu akaja akasema amen, maana nimeshachoka kuzurura na kwa vumbi. Watu wanaitana wenzao wako fake wakati wao ngozi zimepauka kwelikweli balaa. Huyu akaja akasema ZARI, you are my role model. I love you. The way you vibe, the way you drive. Anasema kwamba kiukweli kwamba the way you drive the highway of success. Anasema kwamba kiukweli dunia inatakiwa iselebrate kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe ndo mwanamke ambaye una yani definition of class, intelligent pamoja na beauty, unajua zile. Yakaja akasema kwamba she is called the boss lady for a reason. Kwamba bwana huyu Zari Boss Lady aliitwa boss lady kwa sababu maalum na sio kujiita tu. Ndio maana mwenyewe anajisemaga kwamba sisi wengine jamani ni chosen one. Unaona bwana, kutudondosha na kuwa ni kazi. Kwa sababu kwamba nyie anataka hii fake life ya Zari Boss Lady ambayo anaishi. Kama hii ndo fake life na mimi naitaka ise, nielekezwe tu namna ya kuipata. Akaja akasema endelea kushine mama la mama. Anasema kwamba wewe nyota yako inang'aa, sio wale nyota zao zishafubaa. Akaja akasema jamani, hii ndo fake life yenyewe tunaambiwa. Kiukweli hata mimi nahitaji pesa ili niweze kuwa na hii fake life. Ile pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda huyu mdada jamani, mtu akimsema vibaya Zari Boss Lady namchukia kama amenisema mimi vile. I love you Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba Rafa anatokea fala moja eti oh ZARI ana fake life nyo. I say anasema hivi, sijui wewe Redina. Anasema kwamba hebu nenda huko tuachie boss lady wetu. Haya bwana.